Teacher, binafsi naamini hujambo na unaendelea vema vile vile. Sasa bwana Teacher, kuna orodha ya wasanii bwana ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2023. Tuzo zimeleta kelele nyingi sana, lakini tukiangalia kwenye ile category watu wanajiuliza kombe linaenda wapi? Tuzo itaenda wapi? Kwanza kwenye wimbo bora wa mwaka, lakini pia kwenye msanii bora wa mwaka. Lakini majina yametajwa sana kati ya Enjoy ya Jux na Single Again ya Harmonize kwenye wimbo bora wa mwaka. Na of course wapo category moja. Pia kwenye msanii bora wa mwaka tunajua kabisa kuna Diamond Platnumz, kuna Jux, kuna Harmonize mwenyewe, Marioo na Jay Melody. Alikiba pia, yes, Mfalme. Wewe kwa maoni yako, hili sitaki nikuulize swali katikati bwana, tiririka uwezavyo. Tukija kwenye hizi nyimbo mbili ambazo zinazungumzwa sana, maoni yako ni yapi? Kikombe kinaenda wapi? Kama tutaangalia vigezo vipi na tuseme vigezo vipi visababishe kikombe hicho kiende huko? Lakini msanii bora wa mwaka vile vile wewe unampa nani? Karibu.
Asante. Ile swali ni siku nyingi nilikuwa nalitamani sana hili swali. Kwa sababu na hili swali naamini litaenda kutoa ubishi mwingi sana ambao mashabiki zetu walikuwa nao. Si umeelewa? So cha kwanza kabisa nadhani nishaikugusia one day. Niliambia kuna nyimbo nyingi sana zimefanya vizuri hususan kwa 2023, ila hakuna nyimbo ya kuizidi Single Again. Ila watu wengi waliniambia hamna kitu. Nakumbuka mpaka mmoja wa msanii mmoja alinibishia, ni Juma Jux, akasema hakuna nyimbo iliyoizidi nini Na Enjoy Jux featuring Diamond Platnumz.
Enjoy.
Lakini nilimjibu ya, na mimi nilimjibu, nilimwambia hivi na H Baba alinijibu, nikamwambia hivi, hiyo nyimbo imeizidi Single Again kwenye stream moja, kwenye platform moja tu ya streams ambayo ni YouTube peke yake.
Baba alikujibu.
Alafu pia kuna tofauti kubwa sana, ile ni solo, hii ni duo. Sijui umenielewa? Nikasema whatever, lakini tuchukulie nani owner wa song afu tuje kwenye nani ile. Of course nilikuwa najaribu kufanya utafiti kila siku. Kila siku nikajaribu kukusanya data ili niweze kuondoa ubishi. Na honestly natamani kujua pia kati ya hizi nyimbo ambazo zinashindanishwa kwenye nyimbo bora ya mwaka ni kigezo gani kimetumika kwa nyimbo itakayoshinda nje ya nyimbo ambayo mimi nimekusudia ishinde. Sio kusudio langu mimi, lililokusudiwa na mashabiki ishinde, kwa sababu ndo nyimbo bora. Manake Single Again.
Single Again na
Yani hapo in short ni hivi.
tuangalie overall kwenye upande wa streams.
Ukija overall, overall Single Again is the best and number one song in 2023. That's it. Si umenielewa? Binafsi nashukuru Mungu, jana nikakutana na platform moja ikawa imenisaidia kukusanya baadhi ya data. Nilijaribu kupeluzi kwenye YouTube nikakusanya, nikacollect nani streams au viewers mnavyoita wataalam. Nikaenda nikatumia mtandao mwingine, nitumie mitandao kama minne hivi. Namba moja YouTube, namba mbili Boomplay, namba tatu Audiomack na namba nne Spotify. Of course ndio mitandao ambayo nadhani naweza kawa naongoza kwa uuzaji muziki kwa wasanii wetu kutumiwa wengi, na ukizingatia kwenye hii mitandao hizi platform, kwa baadhi ya wasanii hawazitumii. Yeah. So nikajiridhisha kwanza, mimi sikuishia kwenye nyimbo mbili, nilitengeneza top 10. Sawa, nashukuru Mungu, na katika ile top 10 nilikuwa naitengeneza na hii moja ya platform imekuja na vile vile kama nilivyokuwa. Nakumbuka nilikwambia mwaka jana pia nilikuwa nimetengeneza mwisho wa mwaka, japo sikufanikiwa kupresent kile kipindi, nilitengeneza top 10 ya nyimbo ya bora.
Yeah, ulitupa tu kwa producers.
Nikawa na nilitupa tu kwa producers. Afu nikakwambia kuna platform moja kama sasa inaweza nikaitaga kwa sababu ni shirika letu la taifa TBC FM alikuja nayo kama ilivyo ya kwangu. Na nikupigia simu nikamwambia Isaya jamaa amechungulia kibubu changu. So
Mwaka huu tutoe mapema.
ya mwaka lazima nitoe mapema sana. So nikaja tuangalia aise, nitataja ili mashabiki wenyewe nao wawe mashahidi. Nilitengeneza top 10 ambayo ina nyimbo zifuatazo. Namba moja, ndaanza 10 kwenda mpaka namba moja. Namba 10 ilikuwa ni Tongoze Rayvanny. Namba 10 Rayvanny Nitongoze ni nyimbo bora ya mwaka 2023 ikiwa na streams zifuatazo kwenye mitandao ifuatayo: YouTube nilitumia Boomplay, Audiomack na Spotify. Tukianza YouTube ilikuwa na streams na viewers milioni 14.1. Boomplay ilikuwa na 18 milioni. Audiomack ilikuwa na 2.8 milioni.
Na Spotify ilikuwa na 1.7 milioni. Jumla yake ilikuwa ni milioni 36.6 Overall streams kwenye hiyo mitandao mitatu minne minne, sawa.
Overall stream.
Imeshika nafasi ya 10. Nafasi ya tisa ni Honey ya Zuchu. YouTube ilikuwa na milioni 24.4, Boomplay na 12.4, Audiomack na 2.2 na Spotify na 756,000. Overall total streams ni milioni 39.8. Namba 8 ni Zuena Diamond Platnumz. YouTube ina 27.9, Boomplay ina 20 ina 14.3 milioni, Audiomack ina 1.6 milioni, Spotify ina 588,000. Overall streams ni milioni 44.4 milioni. Namba 7 Utaniua Zuchu, one of the best song for myself. Tena ni ukiniambia wimbo bora wa mwaka mwakani huu mwaka jana, sina shaka nao ukishinda. Namba 7 ni Utaniua Zuchu, YouTube iko na 19 milioni, Boomplay milioni 10 na milioni 27.6, Audiomack milioni 3.3 na Spotify milioni 1.3, jumla milioni 51.2. Nambari 6 ni Nitasema Jay Melody. Na nitawapa siri moja mwisho wa hii nitawapa siri. Kuna msanii mmoja humu kaingiza nyimbo mbili ambaye hakutarajiwa kimuondoa Diamond Platnumz. Nitasema Jay Melody YouTube 23.1, Boomplay 33.5 milioni, Audiomack 309,000, 309,000. Alafu Spotify ina milioni 1.2. No, samahani, nitarudia kumradhi. Nitasema Jay Melody YouTube milioni 23, Boomplay ina milioni 33.5, Audiomack Buhana haijawekwa Audiomack. Spotify ina 1.5, 1.2, jumla ana milioni 57.8. Namba 5, tano bora sasa. Sawa, Jay Melody ina milioni 21.6 YouTube, Boomplay milioni 41, Audiomack ina 309,000, alafu Spotify ina 1.9 milioni. Sasa na viewers total jumla 64.8 million. Nambari 4 ni Mahaba Alikiba 22.7 YouTube, 41.8 Boomplay, Audiomack 2.8, Spotify 1.7, jumla 66, 69 milioni. Alafu Yatapita Diamond Platnumz nambari 3 49.2 milioni YouTube, 24.7 Boomplay milioni, Audiomack 3.9 milioni na Spotify 2.9 milioni, ambapo sawasawa total viewers milioni 80.7. Nambari 2 Enjoy Jux featuring Diamond Platnumz, YouTube milioni 63.7 milioni, Boomplay milioni 11.8, Audiomack milioni 7.4, Spotify milioni 5 na total streams ni milioni 87 na laki 9. Nambari 2 Jux na Enjoy,
Sio mmoja tena, mbona
YouTube milioni 63.7, Boomplay 18, 11.8 milioni, Audiomack milioni 7.4, Spotify ni milioni 5. Total jumla streams milioni 87 na laki 9.
Na saba na laki tisa.
Yes. Namba 1. Nambari 1 Single Again Harmonize 33.8 milioni, yani 33 na laki 8 milioni. Boomplay, hiyo ni YouTube. Boomplay milioni 43 na laki 1. Audiomack milioni 9 na laki 6. Spotify milioni 8 na laki 8. Jumla ya streams ni milioni 95 na laki 3. Namba 1 Single Again Harmonize. YouTube milioni 33 na laki 8. Boomplay milioni 43 na laki 1. Audiomack milioni 9 na laki 6.
Spotify milioni 8 na laki 8. Jumla ya streams ni milioni 95 na laki 3. Sijui tumeelewana hapo? Mpaka hapo tushajua. Hiyo ndo nambari moja. Sawa. Sasa ubishi wa na Enjoy Single Again tushajua tayari. Ipi nyimbo bora ya mwaka kwa kigezo hiki hapa?
Okay.
Hiki si ndo kigezo kikubwa ambacho tukitumia? Kigezo kikubwa ambacho tukitumia kudivide kutambua ipi nyimbo bora ya mwaka hii hapa. Kiko wazi. Na nyimbo bora ya mwaka sidhani kama 2023 sidhani kama zitatoka nje ya hizi nyimbo.
Okay, hakuna.
Hakuna. Au nakosea?
Hapa.
Sidhani.
Kuna tofauti kama ya streams milioni 7.4 Kwa Jux na
Asante. Kwa Jux na Harmonize. Yani tuseme sio kwa Jux na Harmonize. Kuna tofauti kati ya streams milioni 7 na point kwa nyimbo ya Single Again na Enjoy. So kwa kigezo hicho tukitumia naanza kuchambua kigezo kimoja kwa kingine. Tukitumia YouTube, wimbo bora wa mwaka ni Na Enjoy.
Ya Jux.
Sawa? Namba 1 Na Enjoy kwa YouTube. Nambari 2 wimbo bora wa mwaka utakuwa Yatapita Diamond Platnumz. Nambari 3 wimbo bora wa mwaka utakuwa Single Again.
Hiyo ni YouTube.
YouTube. Mind you, Single Again haichomoki nje ya top 3 kwenye streams zote ukiipanga. Sawa. Ukija sasa kwenye upande wa Boomplay, nyimbo bora ya mwaka 2023 tukiipanga kwa Boomplay, nambari 1 ni Single Again milioni 43.1. Nambari 2 ni Mahaba Alikiba milioni 41.8. Nambari 3 ni Sawa Jay Melody milioni 41. Nambari 4 nitasema Jay Melody milioni 33. Nambari 5 Diamond Yatapita milioni 20, Utaniua Zuchu milioni 27. Nakuja nambari 5 Yatapita Diamond milioni 24. Sawa. Kwa maana yake ni Na Enjoy, Yatapita, Single Again.
Na hatuwezi kujaji kwa kupitia platform moja.
Asante. Ukija kwenye Boomplay maana yake Single Again.
Single Again na
Yani hapo in short ni hivi.
Tuangalie overall.
Ukija overall.
Kwenye upande wa streams.
Overall Single Again is the best and number one song in 2023. That's it.
Ina message gani hii?
Hii message yake, ukifanya kazi nzuri, kizuri cha jiuza, kibaya cha jitembeza.
Okay.
Ukifanya kazi nzuri itapokelewa vizuri. Lakini Ndio.
Na swali hapo teacher. Ukiangalia kwenye hizi overall streams kwenye top 10 ya nyimbo zilizofanya vizuri sana, japo imechukua baadhi ya mitandao, lakini ndio tunaamini ndio mitandao yetu mikubwa kwenye streaming. Tunaona wasanii pekee walioingiza nyimbo mbili ni wawili, Diamond Platnumz na Jay Melody. Hii ina maana gani?
Ina maana kazi zao nzuri zilionekana na zilionyesha kwamba juhudi bila Ya, na nilishaongelea mara kibao kwa sana kwamba Jay Melody anamchukulia poa sana, lakini mmoja wa wasanii wa kuangalia na wa kuchungwa sana.
Jay Melody alikuwa anachukuliwa poa sana.
So binafsi nasema kazi nzuri ndio iliyopelekea hizi wao kuingiza nyimbo mbili, na hakuna msanii aliyoingiza nyimbo mbili zaidi ya Diamond na
Diamond na Jay Melody.
Yes, no, na Zuchu pia.
Zuchu naye
Zuchu ana Hani, ana Utaniua.
Ah, yes.
Yeah, Zuchu naye ana Hani, kwa hiyo ni wasanii watatu pekee. Yaani katika nyimbo 10, nyimbo 6 zimetoka wasanii watatu. Nyimbo 4 ndo zimetoka wasanii wanne tofauti. Kwa maana yake katika top 10 kuna wasanii 7 tu. Basi. Si umenielewa? So binafsi inanipa nguvu kwamba ukifanya kazi nzuri watu wanaona. Hawaongopi, haiongopi. Si umenielewa? Na ukitaka kujua hilo utajua kuangalia kwenye ya nyimbo ya Diamond mwaka huu nini? Koma Sava, utaiona impact yake mwakani.
Ah, yes.
Si umenielewa? Hivyo.
Ya mwaka huu Koma Sava bana. Ya, ina deserve. La mwisho kwenye tuzo hizi sasa. Tumeshaona baadhi ya vigezo vilivyoviweka na tushukuru Mungu umekuja na details. Karata yako inaenda wapi sasa?
Karata yangu kwa upande gani?
Kwenye upande wa wimbo bora wa mwaka.
Single Again.
Kigezo cha streams au na huku mtaani?
Mimi binafsi sio kigezo cha streams tu, hata mtaani,
Hata kimataifa.
Hata kimataifa. Kwa nini nakwambia hivyo? Nakwambia kwa sababu show hapa haipo.
Show kule ya Diamond
Haipo hapa.
Kwenye top 10 haipo.
Haipo hapa. Niambie labda. Haipo hapa. Alafu pili, unajua kwa nini nimeipa Single Again? Kwa sababu na sababu nyingine kubwa sana. Single Again sidhani kama kuna claiming ilishawahi kutokea au ishafananishwa kwamba ime be copied somewhere. Katika watu ambao nimewavulia kofia, je, ngoma ilitengenezwa na wale ma DJ ya Blue, ya Babuluku ndio walitengeneza Single Again. Nadhani watu wanajiuliza hii Single Again imetengenezwa na producer gani? Wale wa Mozambiki ndio wametengeneza hii ngoma. That's why inaipa nguvu kubwa ya kuweza kushinda. So kwa sababu ya producers, kwa sababu ya creativity ya msanii, melody nzuri na wimbo umeenda. Si umenielewa hivyo? Ila ukija na enjoy. Ukichukua Who's Your Girl Spiral.
Ilileta matatizo kabisa.
Si umenielewa? Mpaka wakakuja wakaja wakachukua, nakumbuka walisample, walichukua nyimbo nyingi nyingi za Diamond Platnumz. Wakasema Diamond role models wake ni wasanii wa Nigeria. Si umenielewa? So ile ilikuwa kutufedhehesha. Yaani kama vile Khaligraph alivyokuwa ametuchanganya, anatujichanganya kwetu atatuna marapa bora. We. Akajibiwa na Rosalito akakaa kimya. Nashukuru Mungu aliufyata. Kwa hiyo binafsi nitakwambia Single Again.
The best.
Sidhani kama kuna nyimbo itatokea kuchukua nyimbo bora ya mwaka nje ya Single Again. Na mind you, yani nitakuja na proper details kama itashinda nje ya nyimbo hii. Hiyo ndio nyimbo pekee ambayo nimeitabiria kushinda. Katika kipengele ambacho 100% mimi nakiweka. Nyimbo bora ya mwaka ni Single Again 2023 ni Single Again. Ukibisha najiamini 100%. Nje ya hapo ikishindwa kushinda hii nyimbo, mimi nitakuja na details why
Wakueleze.
Na nitaomba majibu yake kutoka kwa wahusika wakuu. That's it, nimemaliza.
Shukrani.
Asante sana.